Ndugu zangu wanahabari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Na mimi niwakaribishe sana kwa mara nyingine kwenye baraza lenu la mitihani la Tanzania, na tumewaomba kufika leo asubuhi ili tuwape taarifa hii ambayo nitawapatia sasa hivi kwa lengo hilo hilo kama alivyolitaja mkurugenzi hapa kwamba muweze kulifikisha taarifa hii kwa umma wa Watanzania. Katika mkutano wake maalum wa 149 uliofanyika tarehe 3 Januari 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania liliidhinisha kutangazwa rasmi kwa matokeo ya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4 na kidato cha pili uliofanyika Oktoba Novemba 2022. Kwa upande wa darasa la 4, nikianza na mahudhurio, usajili na mahudhurio kwa upande wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,718,896 walisajiliwa kufanya upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, wakiwemo wasichana 870,999 sawa na asilimia 50.67 na wavulana 847,900 na 897 sawa na asilimia 49.33. Kati ya wanafunzi waliosajiliwa, wanafunzi 1,592,600 sawa na asilimia 92.65 walifanya upimaji huo, wakiwemo wasichana 819,675 sawa na asilimia 94.11 ya wasichana waliosajiliwa na wavulana 772,925 sawa na asilimia 91.16 ya wavulana waliosajiliwa. Jumla ya wanafunzi 126,296 sawa na asilimia 7.35 hawakufanya upimaji, na kati yao wasichana ni 51,324 sawa na asilimia 5.89 na wavulana ni 74,972 sawa na asilimia 8.84. Ndugu wanahabari, sasa nije kwenye upande wa matokeo ya upimaji huo waliofanya wanafunzi. Nianze na upimaji wa kitaifa wa darasa la 4. Kwa upande wa darasa la 4, viwango vya alama vilivyotumika katika kuchakata matokeo yao vimeainishwa kwenye jedwali ambalo mtaliona kwenye taarifa mtakayopatiwa. Vinaonyesha grade A, grade A au daraja la A linaanzia alama ngapi mpaka ngapi, na vinaainishwa kwenye umahiri unaoainishwa kwa rangi gani. Vile vile daraja B, daraja C, daraja D na daraja E imeonyeshwa pia ni alama ngapi mwanafunzi akipata anapata hilo daraja, na vimeainishwa pia, vinaonyeshwa kwenye umahiri ambao unabainishwa na rangi gani. Tunazo rangi za kijani daraja la kwanza ambayo ni daraja A, tunazo rangi ya kijani daraja la pili ambayo ni daraja B, tuna rangi ya njano ambayo ni daraja C, na tuna rangi ya nyekundu daraja la pili ambayo ni daraja D, na nyekundu kabisa au iliyokolea ambayo ni daraja E. Kwa hiyo mtaona vizuri kwenye jedwali mtakalopatiwa. Kuhusu ufaulu wa jumla kwa wanafunzi hawa wa darasa la 4, jumla ya wanafunzi 1,320,700 kati ya wanafunzi 1,592,235 wenye matokeo sawa na asilimia 82.95 wamefaulu kwa kupata madaraja ya A, B, C na D. Na kati yao wasichana ni 692,547 sawa na asilimia 84.76 ya wasichana na waliofanya mtihani, na wavulana ni 626,153 sawa na asilimia 81.03 ya wavulana waliofanya mtihani. Ndugu wanahabari, mwaka 2021 Wanafunzi waliofaulu walikuwa 1,347,554, sawa na asilimia 86.30.